Dakika 45 za ligi kuu ya soka Tanzania bara, mchezo tuliokuwa tunaenda kushuhudia hivi sasa kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Kengold zimeweza kutamatika, ambapo mpaka dakika 45 zinamalizika, klabu ya soka ya Simba wako mbele kwa mabao 2-0. Yes, magoli 2-0. Magoli yote mawili kumbukwe yamefungwa na Leonel Christian Ateba Mbida, wao wanamuita hivyo. Kumbukwe magoli hayo mawili yanaifanya klabu ya soka Simba kujihakikishia ama kusogea katika nafasi ya pili na kushusha klabu ya soka ya Azam mpaka hivi sasa kwa mfumo wa live score. Kama matokeo yataisha hivyo, maana Simba atafikisha alama 31 na michezo miwili mkononi, huku nafasi ya tatu sasa wakirejea Singida Black Star wenye alama 30 na klabu ya soka Dar es Salaam Africa wenye alama 27 na mchezo wao mmoja mkononi. Yes, wana mchezo mmoja mkononi ama michezo, yes, michezo mmoja mkononi mbele ya klabu ya soka Simba, lakini pia ni michezo minne mbele ya klabu ya soka Azam na mitatu mbele ya klabu ya soka ya Singida Black Stars. Moja kumbuka magoli hayo yanafanya klabu ya soka Simba kuzidi kujiimarisha zaidi na kufanya timu iendelee kuweka muunganiko uliokuwa bora, kwa sababu toka msimu huu unaanza Simba ilionekana kama bado mambo hayajakaa sawa hivi, lakini kuweza kupata magoli kila mechi inazidi kuwapa motisha wachezaji. Kumbuka klabu ya soka Simba wamekuwa wakifunga sana magoli siku hizi, kumbukwe hata wakicheza iwe nyumbani ama ugenini, lakini Simba wamejitahidi kuwa timu ambayo inaweza kufunga bao na kuhakikishia walau goli moja kila mechi ambao watakuwa wanaweza kucheza. Ni dakika 90 tutakwenda kushuhudia zaidi dakika 45 za kipindi cha pili, lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika hivyo dakika 35 kupitia mkwaju wa penalty. Bwana Leonel Ateba Mbida aliweza kufunga bao kupitia mkwaju wa penalty, akafunga tena bao lingine kupitia dakika ya 45 mara baada ya kona safi iliyopigwa na Valentine Noma. Je, wewe umekionaje kikosi cha Simba siku hii ya leo? Unaonaje mabadiliko ambayo amefanya bwana Fadlu Davids, kocha wa klabu ya soka Simba? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Unaonaje wachezaji wa leo, ni nani amekosha zaidi? Tuandikie kwenye comment hapo chini. La kama ndio mara kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Asante.